Anasema Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha an nabii sallallahu alayhi wasallam qala innama ana basharun. Mtume anatuambia sisi, anawaambia wanafunzi wake, hakika si lengine, mimi ni bashar, ni mwanadamu. Mtume hakuwa jini wala hakuwa malaika, alikuwa ni mwanadamu, lakini wanadamu wake hauko sawa na wanadamu wengine. Watu wengine hupatiliza kauli hiyo kusema mtume si alikuwa mtu tu kama sisi, lakini msikilize Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anamuelezaje mtume huyu, anasema qul innama ana basharun mithlukum, maliza, yuha ilai, sema hakika mimi ni bashar, ni binadamu kama nyinyi, yuha ilai, lakini ninapata ufunuo, napata wahyi. Tayari kishakuwa sio binadamu kama wewe huyo, kwa sababu wewe upate wahyi. Ilikuwa mtume akiwaambia safu zenu pangeni vyema, mimi nakuoneni kutokea nyuma ya kichwa changu kama ninavyokuoneni mbele. Mtume alikuwa akiona huku kama anavyoona huku. Kwa hiyo ana khawasi nyingi ambazo tukizungumza sio pahala pake, utakuta kwamba ni bashar, lakini ana mambo yake special Allah kampa, lakini basharia anataka kutueleza kwamba yeye hatokani na kiumbe jinsia nyingine kama ya malaika au majini. Ana basharun mithlukum. Anataka kusema nini Rasulullah? Wa antum takhtasimuna ilayya, kama mimi ni kiumbe kama nyinyi, ni mwanadamu kama nyinyi, nanyi huwa mnakuja kwangu kwa ajili ya kutatuliwa matatizo yenu, mna magomvi yenu yanayotokea. Fatatuna ilayya takhtasimun, mnakuja kwangu kwa ajili ya matatuzi, kwa ajili ya magomvi yenu. Walaalla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd, na huenda katika magomvi yenu mnayokuja, katika kule kujieleza kila mmoja, huenda baadhi yenu wakawa mafasaha wa kujieleza, wakawa wajanja wa kuexplain na kuexpress himself mbele ya mtume, mpaka mtume kuona hii huyu kasema. Inatokea hivyo katika kesi, inatokea hivyo mbele ya kadhi, mbele ya jaji. Hebu jitetee, kuna fursa hiyo unaambiwa. Akajitetea, akashawishika kadhi kwa kujitetea kwa bwana yule, namna alivyokuwa ni mchawi wa kusema, hodari wa kunena, mfasaha, mpaka kadhi akaona hapa dismiss case, huyu bwana anaonewa. Na huenda ikawa ni ujanja tu wa kusema, lakini hana lolote, kakosea, haki si yake, anataka kumnyang'anya mwenzake, lakini uhodari wa kusema umemtoa, na kusema nako ni kipaji.